Football Fans Clan hapa, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Wapo wewe mgeni mazee na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Jaribu kuruka, umejaribu kuinama, umejaribu kusimama, but at the end of the day Forest ni Forest tu. 1-0.
Unajua Mr. Ronald, sisi tulikuja kutrain football. Tuonyeshe kuna wenye walikuwa nyuma yetu ati tuwashikilie namba. Sasa hiyo ndoto ndio tulikuwa tunatoa. Ng'ang'ana tu maisha yako ukue hapo top 4. Juu sisi tushajua kikombe yetu. Hey, hatuna haja na league. Acha Nottingham pia waende wa nini wacheze UEFA Champions League kama wanaweza beba mara tatu, wabebe kuliko wengine wanamaliza every season go season come number 2, lakini wakienda UEFA wanaenda tu kuokota ma t-shirt. Hakuna haja. Acha wenye wako serious Nottingham, hata kama mnataka Rashford, mkiingia hapo tunakupea juu sisi pia tuko hapo. Nottingham nani Rashford anacheza huko, anarudi anacheza huko. Bora tunabeba hiyo kikombe kuliko hao wengine. Hey.
Manchester United imekuwa one of those consistent teams ikianza kitu. Najua before today mlikuwa mmeenda mechi kadhaa bila kushindwa, karibu mechi zaidi ya 7 bila kushindwa. Nao sasa mmerudi after international break na mmeanza kushindwa. Are you worried hii msururu inaweza endelea pia for some time?
Hiyo ndio mwisho wa reli. Na hiyo ndio mwisho wa reli. Na ukitaka kujua hiyo ndio mwisho wa reli, hata the whole world wameona ni tu, unajua kama huna luck, hauna luck. Lakini kitu yenye kila mtu anaona, tuache chuki kando. Manchester imecheza football hadi Nottingham Forest wamejikaza matako ikakuwa ngumu kama Mount Kilimanjaro. Unaona? Nottingham wamekaza, wako nyuma, wanaanguka chini, wanasimama, wanaanguka chini. Nashindwa sasa, ama angekuwa wanasema ati Chris Wood. We ulishaona Chris Wood, ye kikombe gani ashabeba? Sasa Nottingham ni tu walikuwa mtu anakuanga na luck, na hata tukifungwa bado ni mtoto wetu ndio ametufunga, si mtu wa Nottingham. Alitoka wapi? Alitoka Manchester, na bado anaheshimu hiyo club. Ni tu kitu yenye anataka kumuonyesha Ten Hag, kitu yenye ulifanya uliniuza, lakini bado mbegu yako iko kwa goal, nitafunga. Unaona? Si ati nani ametufunga, amefunga Ten Hag. Mbegu yake Onana na Matasi hakuna tofauti. Ni kama wanabet. Ni kama wanabet. Onana na hata naomba inaitwa FK nini, inaitwa nini? UEFA. Muangalie huyo Onana vizuri. Lakini sisi tuko sawa. Tushajua Ronald, tuseme tu kweli, ukiangalia tactic, ball pattern, sijui nini, Amorim ako nayo. Wameguza mpira yenye hata kila mtu akiona, hata Pep penye amekaa anasema bro, hata kama tutakuwa kwa hiyo wanja, kitu yenye tutaona ni maajabu ya Musa. Lakini tunataka kumwambia watu hii game, angalia vizuri. Sisi kama Manchester tumekubali hii season tuko chini tu, hatutaki hata kuwa namba 10, acha tukue tu hiyo 13, bora tubebe hiyo Europa tuende Champions League. Wengine watajinyonga. Na hii nakwambia wengine watajinyonga. Watasema mara oh mnabebwa. When you have something, hata Biblia imeandika ukiwa nayo utaongezwa. Kama huna bado utaendelea kunyang'anywa. Wenye hawana wanaenda kukutana Ala Madrid. Sasa hao wako nayo watazidi kukua nayo. Wenye hawana sijui wanasema ati, nasikia wengine wanasema marehemu amerudi, the whole world is. Sasa Saka akirudi na tayari naona mguu yake moja bado anatembea akiling. Na Gabriel mwenye angeenda na Mbappe bumper to bumper ndio yule. Namwambia my friend, you people wherever you are, muende mcollect hiyo tini top zenu ya UEFA, Mpe mafans hapa mkuje mpe hata Vinicius moja hapa anajikakamua, lakini hajaiona hata timu ikibeba kikombe. Jamaa mchunge huyu jamaa vizuri, maybe damu moyo iko Real Madrid lakini mwili ndio iko Arsenal. Atueleze vizuri penye ako. Juu hiyo siku Ronald nakwambia atasema mimi kama Vinicius, tuko na Vinicius Real Madrid. Sasa hatuelewi which one is. Those two people are confusing us. They are like Ruto and Gachagua. Who is saying the fact?